Na tuangalie taarifa tulioipa kipaumbele ambapo polisi wamenasa zaidi ya shilingi bilioni 32 pesa bandia kwenye nyumba moja katika eneo la Ruiru, Nairobi, kufuatia msako uliowanasa washukiwa wawili. Aidha, polisi wanasema waliokamatwa wana uhusiano na washukiwa waliokamatwa kwa kosa la kujifanya Rais Uhuru Kenyatta na kumlaghai mfanyabiashara mmoja hapa Nairobi, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Enoch Sikolia.
Kitako waliketi na kutupia macho nyumba iliyo mkabala na waliokuwa wakijenga. Uwepo wa maafisa wa polisi ndicho kivutio kwao. Wamekuwa wakijenga nyumba katika mtaa huu wa Rainbow Phase 2, lakini wasichojua ni kwamba nyumba jirani ilikuwa na mabilioni ya pesa. Si pesa halali, ni pesa ghushi. Joseph Munyao Kamandi, mmiliki wa nyumba hii, alitiwa mbaroni mapema leo baada ya polisi kufuata nyayo za pesa hizo ghushi zilizokuwa zimesafirishwa kutoka eneo la Lavington jijini Nairobi jana usiku. Polisi wanashuku pesa hizo ghushi ni za washukiwa saba waliomlaghai mwenyekiti wa kampuni ya Samia Naushad Merali shilingi milioni 80. Aidha, msako wa polisi ulianza saa 2 asubuhi na baada ya mchezo wa paka na panya, maafisa wa upelelezi walimnasa Joseph Munyao Kamandi mwendo wa saa 5 katika barabara ya Gatongora, eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Mshukiwa alikamatwa akiendesha gari hili nambari KCD 972 linalomilikiwa na Nancy Muthoni ambaye polisi wanasema ndiye mshukiwa mkuu. Ndani ya gari kukapatikana vitu mbalimbali kama dhahabu ghushi ya uzani wa kilo 70.
These are people who have been operating the business of money laundering and pretending to be making some fake money.
Baada ya kukamatwa, Munyao aliwaleta nyumbani kwake mtaani humu. Nancy Muthoni pia aliletwa hapa. Na alipofikishwa hapa, polisi wakamsaka na kupata pesa kadhaa mkobani, baadhi ya pesa hizo zikiwa ghushi. Vitu vya dhahabu ghushi pia vilipatikana.
We have been able to get about 32.6 billion of fake currencies in various denominations. That is the US dollars, we have 324 million. Sterling pounds, we have 1 million. Euro bonds, 840 euros.
Haya ndio masanduku ambayo yamewekwa shilingi bilioni 36 ambazo ni pesa ghushi zilizopatikana kwenye nyumba hii.
Our teams will be heading back to Nairobi to continue with the investigation because it's a wide, the investigation will take them far and wide because it's a very big team and it involves a lot of investigation, and the syndicate is also big.